Guys, dereva anaendelea na kutafutwa wa KDV ni 713J if I'm not wrong, Nico Sacco mwenye aliweza kurusha Eugene Mutuku kwa moving bus. Nimeona watu wengi wananiambia ati I should follow this case vizuri, maybe hata sio fair yenye walikuwa wanaulizana. But guys, let me tell you something. Hata kama ni nini walikuwa wanaulizana, Eugene Mutuku angerushanishwa hivyo vile alirushanishwa. Kama alikosa, kuna police station, mungemuitia hata polisi. Why is it that tuko na police station kila mahali? Was it hard for you kusimamisha gari na kumweka? Hmm? Unajua wa makanga saa zingine they are very stupid. Some of them they are not even learned. Some of them guys, they are even a class 2 dropout. That's why unaona hata their communication skills is very poor. Hmm? Unaambia mtu niweke stage fulani, mtu ashakupitisha na hata maybe ni usiku, hata maybe umechelewa na job, maybe hata ulikuwa unaenda interview. Sasa hiyo interview, hiyo mambo yako inaisha. This makanga, they are very, I've never seen, let me not talk more about them. But mimi hiyo kitendo yenye walifanyia Eugene Mutuku, manze, hiyo ni kitendo ya unyama, hata sio ya ubinadamu. Hmm? Mimi hata kumrusha haina shida, lakini guys, kumrusha na kumwacha alafu kwenda huko ati wanapatikana tena wakibeba as if hawajui kama wamefanya kitu, alafu wanaenda police station, wanaenda kuripoti. Wanaenda kuripoti nini na already washaua mtu? Hmm? Yani just because of 20 bob munaua mtu, munamrusha nje. Eh? Kwanza hizi mabasi zote hata zinafaa kuchomwa. Yaani nimeona ingine ikiendeshwa very hey, nikauliza jamani, si tutapoteza watu wengi kama hizi zinaendeshwa hivyo? Yaani inaenda kwa barabara hivyo, sijui kama mmeona hiyo basi. Nikauliza, eish, Mungu wangu. We. Imagine guys, you can't imagine mtu mzazi anang'ang'ana anang'ang'ana asomeshe mtoto wake. Nyinyi mnajua school fees ya KMTC. Mnajua school fees ya KMTC. Hey. Yaani wazazi wanajinyima. Mimi I feel those parents. Parents wa Eugene Mutuku. Yaani mahali wako hivi. Yaani mtoto anatoka kwa nyumba akiwa mzima alafu unapigiwa simu eti mtoto wako amekufa. Eh? And I want to congratulate that good Samaritan mwenye alikuwa na gari yake hapo nyuma, akaona vile Eugene Mutuku alitupwa, akaenda akasimamisha gari yake kando, mumemwona kwa tuko. Alafu akamchukua akampeleka hosi. Haki akamuitia mpaka ambulance. Hata nashindwa, haki si Eugene Mutuku alikufa kifo ya uchungu wewe. Unajua vile alirushanishwa hapo, maybe alisikia uchungu sana, akasikia uchungu sana, ndio huyo wanatafuta ambulance na huyo Good Samaritan. By the time ambulance ipatikane, ashapelekwa KNH. By the time anafika ndio akasakabu. Eish. Jamani, huyu driver wa hii ganya manzi anafaa akuje tu aombe hiyo familia msamaha. La kama sio hivyo, that blood of Eugene Mutuku will hunt him till he is buried yet too. Eish, wewe unacheza mtu amesomesha mtoto wake mpaka akafikia hapo. Unajua Eugene Mutuku hii ndio ilikuwa mwaka wake wa mwisho, ndio sasa graduate. In fact alikuwa anaenda attachment. Alafu muniambie mtoto wa watu mnakuja munamurusha.
Na hata hamjui school fees ilikuwa inatoka wapi. Do you know hata wazazi wanauza mang'ombe, wanauza kila kitu, wanauza mashamba, wasomeshe watoto. Alafu mnakuja kucheza na maisha ya mtoto wa wenyewe, hamjui vile amelelewa, hamjui kwenye amelelewa, hamjui hata background yake. Eh? Kama hakukuwa na fare, hata ungempeleka aende hata afike tao. Hata mimi nashindwa saa, huyu alikuwa tu student. Huyu makanga ako na brother. Kama angekuwa mtoto wake angemrushanisha hivyo. Saa zingine si tujaribu kujieka kwa viatu bana. Kama angekuwa mtoto wake angemrushanisha hivyo. Hai wa Kenya bana, tukuwe na utu. This is alarming. Huyu sio mtu wa kwanza ama wa pili kurushanishwa kutoka kwa gari. Super Metro, sijui nini, sijui ni kafara hizi mabasi saa zingine huwa zinatoa ama ni nini. And again, is it hard for that mwenye hiyo basi ajitokeze aseme basi yangu driver ndio huyu? Unajua sasa driver akishashikwa ataproduce huyo makanga. Mimi au I wish kama hii Kenya yetu tungekuwa tunatumia Vietnamese law ama Sharia law ile ya Saudi Arabia. Like ukiua unauliwa. To the rate at which we are being killed, it is alarming, man. Unapata ati mtu ameenda kwa Airbnb ameshauliwa. Eh? The likes of John Matara. Vile aliua sister ya Prophet Kanyari. Alafu saa hii mnajua alishaachiliwa, kulisemekana hakuna kesi na tuliona mpaka CCTV vile John Matara alikuwa anafanya. Ama ni kafara ilifanywa. So guys, I don't know what you think about Eugene Mutuku na hiyo basi ya Nico Bus. Kama ni wewe ungefanya nini? I've seen a lot of Kenyans wakisema wenye wanafaa kulaumiwa ni passengers wote wenye walikuwa kwa hiyo basi. Yaani walikosa tu 20 bob ya kulipia huyo kijana. Hey. Lakini guys, saa zingine tuangaliange tu vile tunafanya mambo. Eugene Mutuku alielezea tu vizuri akaambia makanga, aki nimesahau na hiyo fare bus kwa meza. Juu nasikia wenye walikuwa hapo kwa basi wanasema Eugene Mutuku alitoa tu wallet. Kufungua akashtuka. Akaambiwa we leta pesa. Kuelezea huyo makanga, makanga na yeye ni kama alikuwa ameamka na zake. Anamushautia, anamushautia, ikafika mahali akakuwa na machungu akamrushanisha huko nje. Sijui huyo makanga ni Mkisii ama ni Mumeru. Najua Wakisii na Wameru wanakuanga na high tempered sana. So mimi hii story inaniuma sana. I wish wangemsikiza. Let justice for Eugene Mutuku be served. Sina mengi ya kusema. Guys, what do you think about it?